Mikono yako juu, sogea mbele huku. Asanteni waimbaji. Nyanyua mikono yako juu tu. Nyanyua mikono yako. Nyanyua mikono yako juu. Sema, ee Yesu. Mikono iko chini. Rangi imekuwa ya haraka sana. Nyanyua mikono yako juu. Sema, ee Yesu. Hiyo mikono ikiwa chini hivyo huwezi pokea. Sema, ee Yesu, mabaraza ya wachawi na waganga yote yamepanguliwa ndani ya maisha yangu kwa jina la Yesu. Hiyo nguvu ya mabaraza ya wachawi hayatapata nafasi tena, kwa kuwa Bwana amenifungua na ninaenda mbele zake kwa kushukuru. Hebu mshukuru Mungu, maana mabaraza ya wachawi yamewachia na waganga. Toa sauti yako unapopata nafasi, toa sauti. Wewe baba, acha kubania sauti, fungua kinywa chako, mwambie Mungu na kushukuru, maana mabaraza ya waganga yamevunjika katika maisha yangu. Ndiyo maana Mungu anatupenda, Yesu anatupenda, Yesu ni mwaminifu. Ndio naomba muulize hao watoto, wewe agiza wale watoto. Ndio, ndio, viko vitu vinafanyika katika mji wako dakika hii tunavyoongea, maana Mungu ni mwaminifu. Mungu ni mwaminifu. Mungu ni mwaminifu. Yesu mwanadamu hata aseme uongo. Endelea kuomba tu. Ndio, ndio. Kanisa linapoomba kwa bidii, naye Mungu anaachilia vitu kwa bidii. Kanisa linapopata nguvu ya kuomba, naye Mungu anafanya wepesi kwenye ulimwengu wa roho, hatimaye kwenye ulimwengu wa mwili. Ndio, endelea kuomba tu. Yako mambo yanatendeka, yako mambo yanafanyika. Ndio, baba omba, kaka omba, hakuna namna nyingine zaidi ya kuomba uweze kuvuka. Ndio, naona watu wengi wakivuka, naona watu wengi wakivuka, makofi yakipigwa kwa sababu ya kushangilia kile ambacho kinatendeka kwenye ulimwengu wa roho. Inawezekana hauoni, lakini Bwana anaona. Inawezekana wewe huoni, lakini nimepewa nafasi ya kuona kinachojiri katika maisha yako. Ndio, watoto wako wanapata bonus mpya, wanapata bonus. Ndio, ndio, endelea kuomba, endelea kuvuta nguvu ya Mungu, ndio solution ya maisha yako. Endelea kuvuta ile nguvu ya Roho Mtakatifu, ndio solution ya maisha yako. Ndio, endelea kuomba tu. Watu wengi wanavuka. Ndio, kuna watu walikuwa wamechelewa njiani, sasa wanavuka, sasa wanatembea tena kwa ushindi, tena kwa nguvu. Ndio, endelea kuomba tu, endelea kuomba tu. Ndio, mapepo yanaungua, mapepo yanaungua, yanaachilia maisha yako. Ulikuwa umebanwa sehemu moja, lakini naona sasa barabara yako inafunguka. Ndio, yes, ndio, vitu vingi vinafunuliwa. Anasema Yeremia 33:3, niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Ndio maana ya Yeremia 33:3. Kwa hiyo Mungu anataka kukuonyesha kwamba yeye ni jemedari, yeye anaweza. Mabaraza ya wachawi yamevunjika, mabaraza ya waganga wa kienyeji yamevunjika, maajenti wote wamevunjika.
Kufuata maagizo tu, omba. Usimwangalie mwenzako anaombaje, wewe omba, omba tu. Unaona kama hapa hawa wamevuka kwa jinsi ya ajabu sana. Ndio hawa hapa, naenda kakua kiuchumi, kuwa kiuchumi, kuwa kiuchumi, kuwa kiuchumi. Endelea, endelea kuwa kiuchumi, kuwa kiuchumi hapa, kakue kiuchumi, mama, kuwa kiuchumi, kuwa, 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 kuwa kielimu, kuwa kielimu, kuwa kielimu. Ndio, endelea tu. Angalia mambo hapa yanafanyika. Unaona huyu? Angalia, msaidie. Msaidie huyo. Ndio. Uchumi unakuwa. Mama, angalia, Mungu amekukumbuka leo. Mungu amekukumbuka hapa. Mungu amewakumbuka leo. Ndio, unaona? Mungu amewakumbuka leo kwa namna ya tofauti. Kwa namna ya tofauti. Kwa namna ya tofauti. Ndio. Ndio, katika jina la Yesu. Hapa mama, angalia, Mungu anakukumbuka leo kwa namna ya tofauti kabisa. Namna tofauti, angalia. Ndio, hapa. Namna ya tofauti kabisa.
Yesu nakupenda, umali yangu anasana dhambi sitaki mwangu na Mwokozi
Piga.